Baada ya tetesi ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii mapema sana siku ya leo tarehe 6 Septemba ya mwaka 2022 kuhusiana na kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Zoran Maki, hivi sasa ni rasmi kwamba kocha huyo anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kudumu kwa muda mchache sana. Hivi sasa anaondoka na klabu imetangaza kwamba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuweza kuvunja mkataba na kocha huyo mkuu wa kikosi cha kwanza cha Simba Bwana Zoran Maki. Vile vile Simba wametangaza kufikia makubaliano na kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Uongozi wa klabu ya Simba pia unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi na pia imewatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Na kuelekea mchezo wao wa kesho dhidi ya KMC, kikosi cha Simba kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Tayari mchakato wa haraka kuweza kumtafuta kocha mpya ama makocha wapya umeanza rasmi. Kwa hivyo ni rasmi hivi sasa zile tetesi ambazo zilikuwa zikisemekana kwamba kocha Zoran ataondoka, hivi sasa ni rasmi kwamba ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyu ni Zoran Maki. Ni kipi kitaendelea kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club? Sisi AKO TV tutakufahamisha kile ambacho kitaweza kuendelea.